Ingelikuwa Ulaya ndio kuna hela na Amerika, wasingelikuja Afrika. Usidanganyike. Futa mawazo, hela zinapatikana kule, unadanganyika. Wale wanazipata kwa struggle na sisi tutazipata kwa struggle. Maana hakuna mahali ambako Mungu hakuwekeza mali zake, kila eneo ameweka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi hicho ambacho kinakufanya. Biblia inasema asiye na kazi hana adabu. Hakuna mtu mwenye adabu asiyefanya kazi. Nenda ukae utathmini uone. Ni kweli kabisa alivyoandika kwa Wathesalonike. Kama huwezi kuwa na kazi ya kufanya, utakosa adabu. Nilieleza kwamba mchumba hawekezwi. Usiinvesti kwa fiancé, utatokosa. Sio tu kuchemsha. Hakuna anayewajibika kwa mwingine hapo. No any responsibility. Usiwekeze kwa mchumba. Na ndio maana mchumba maana yake ni ile relationship ambayo inakufanya uendelee kupata uhakika ikiwa huyu ndiye Mungu amekujalia. Na wale wanaopata shida, mambo yanapoharibika, naye anakosa raha, chakula akiendi, amekuwa nervous, hormones hazina tena regulations. Maana yake ni kwamba alikuwa amewekeza akili kinyume na maandiko. Hapana. Hata siku ile wanasema, je, una pingamizi? Ikiwa unayo halali unasema pastor, ninayo. Kwa hiyo akisema anayo, usiseme atazimia hapo. Hamna, anazimia. Una nini naye huyu? Huyu ni binti wa watu, huyu ni kijana wa watu wa kiume. Kuna nini hapo cha kuzirai? Nini? Hela ulizotoa, mahari, nini? Marafiki uliohudhuria, nini? Malipo ya ukumbi, nini? Hiki na kile. Sikiliza, marriage sio ya mambo ya kiuchumi wala social relationship. It's about spiritual, not economic, not social. Kwa hiyo ukipata tatizo lolote ambalo ni halali kwenye maandiko, piga chini. Ninashukuru wale walioajiriwa alafu wana ajira zao, na hakuna mwajiri yeyote anayemtakia mafanikio mwajiriwa. Sijui kama nina communicate. Ila ukionekana ni talented, hard working, anakupatia, wanatumia kitu kinaita mfanya kazi bora, wanakupa tips ili uendelee kuwa zezeta. Nenda kwenye makampuni uone wanakutoa tua Ngorongoro Crater na pocket money, wanakupangishia nyumba ya orofa ili wasikuruzi wewe, maana una produce kwenye company. Well, you should be a thinker. Kwa hiyo wakati umeajiriwa uwe na kazi yako, ndicho anachokieleza. Na unajua Biblia haisemi kazi ya kuajiriwa, inasema wafanye kazi yao wenyewe. Your own work. Yani sio issue ya kusubiri wameweka mshahara. Na hii bumu hii ndio inawafanya inawaandaa kusubiriga bumu kila baada ya ajira. Wameweka. Fanya kazi ya taaluma ulionayo, kama alivyokuwa anasema tangu juzi, anaelezea cheti chako kikuingizie hela, kazi yako ifanye nini. Fanya hivyo. Sio anayekurupuka amestaafu ndio anataka afuge kuku, hajaweka kufuga wakati anafanya kazi ya ajira. Watakufa wote kwa kideri. Unafanyaje kazi na uzee umeshaingia, hata uweze kwenda kwa speed, eti umenunua ice daradara. Unajua namna madereva wanavyosumbua na makonda wale vipuli. Hiyo fanya kama ulikuwa unaifanya ukiwa kwenye ajira, una experience nayo hapo sawa.
Eti umestaafu ndio unaenda kulima matikiti maji. Wafuga minyoo. Na kweli nawaambieni, kama ni magari watapaki ndani ya muda mfupi. Anajenga sasa afanye guest, watamuibia. Yani fanya anza. Ninashukuru kwamba mwalimu hapa Pastor yuko wapi? Pastor Sangawe hajafika naona. Lakini kuna vijana hapa ambao wana workshop hapa. Nimewaona mahali kabisa. Kwa hiyo wanasoma lakini wana workshop wa bidhaa zao. Kwa hivyo wapo, hao ni wachache na wafahamu, watakuwepo hapo wengi tu hapa. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana, asiye na kazi hana adabu, ndicho hicho. Kwa hiyo karibuni katika kipindi cha mahusiano. Kuna swali nakumbuka, hebu niulize tena rafiki, niulize tena hilo swali.
Anasema, naitwa Richard Makacha kutoka St. John University of Tanzania. Swali langu ni kuhusiana na mahusiano ya pili kati ya mimi na mwenza wangu. Je, ni halali kwa wazazi wetu kutupangia mahali kipindi cha kuoana kwetu?
Uhalali, kwa swali inazungumzia uhalali wa kupangiwa mahari. Kama tungelikuwa naye hapa mbashara ningemuuliza alitaka apangiwe na nani, lakini kwa sababu hayuko hapa mbashara ningempa maiki. Ila anachoeleza ni kama anaeleza, kama anajaribu kumuelewa kwamba kwa nini nitoe mahari ninapotaka kuoa. Labda ndio hilo, labda kama anauliza hivyo. Lakini uhalali wa wazazi ni kwa sababu huyo sio binti yako, ni binti wa wale wazazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mahari katika jamii mbalimbali wameitumia kama garantii ya kuishi kwa hiyo ndoa. Katika historia mbalimbali mahari ilikuwa ni kama dhamana kwamba hii ndoa itaishi. Na ndio maana baadhi ya jamii mpaka leo kama hakuna mahari ilipotolewa ilikuwa inatafsiriwa kwamba hiyo ndoa itaharibika anytime t. Kwa hiyo mahari ilikuwa kama ndio dhamana. Lakini wengine pia mahari walikuwa wanaitumia kama testi ya uwezo wa kuishi kwa ile ndoa kiuchumi. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani. Makabila mengi walitumia mahari kuona kama anaweza kubeba majukumu ya hiyo familia. Kwa hiyo ilikuwa ni testi ya upande ule. Moja ilikuwa ni kuonyesha kwamba dhamana ya kuishi kwa ndoa. Ndio unasikia mtu kwamba anamwachaje wakati alitoa mahari. Kwa hiyo inakuwa kama ile mahari ina play part ya kumhold ama kuihodi hii ndoa. Lakini baadhi ya jamii walichukulia mahari kuonyesha namna gani anapendwa huyu anayeolewa. Tafsiri ziko kadha wa kadha, lakini zote in totality zilikuwa mwanzo katika historia yoyote huko katika Mwankale zilikuwa na hiyo positiveness yake, guarantee of marriage, na ilikuwa pia kuonyesha anampenda kiasi gani anapogharimika, lakini pia ilikuwa ni kupima uwezo wa kubeba majukumu ya kiuchumi kwa familia. Ilikuwa hapo. Ziko sababu nyingine za mahari zilizokuwepo, lakini miaka ilivyosogea katika karne yetu ya 21, mahari ina tafsiri nyingi sana. Ni zaidi ya hizo. Kwa hiyo watu wanaona mahari pia kama sehemu ya kurudisha gharama za malezi. Kwa hiyo ndio maana anaweka mahari sio kama kipimo cha namna gani anampenda, kipimo cha uchumi ama kipimo cha kwamba ndoa itasimama, ila siku hizi kuna wanaoiona mahari kama kurudisha gharama za malezi. Sasa hiyo Ina big question, kwa maana ya kwamba hata yule wa kiume naye alilelewa kwa gharama. Lakini pia ina swali kwa sababu ikiwa ni kwa kurudisha gharama, basi ina maana baada ya kuolewa huduma zozote zinazohusu kwao na bibi harusi zisifanyike. Ndio itakuwa tafsiri. Hii ni taratibu za wasio mcha Mungu ndio wanaosimama na mahari, kwa sababu dhamana ya kuishi kwa ndoa si mahari. Hapana, huwa ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Malaki anasema yeye ni shahidi, is a witness, ndiye anaye guarantee kuishi kwa ndoa. Lakini kama ni uchumi, Biblia inaeleza wazi, mtu kama hawezi kufanya kazi na asile. Na kitabu kile cha The Adventist Home kinaelezea jambo hili ya kwamba ikiwa mtu hana uwezo kiuchumi, hana sifa ya kuoa. Na sasa mbaya zaidi, kiwa ataoa asizae. Ninaeleza yale niliyosoma mimi katika kalamu iliyovuviwa. Sasa inakuwaje? Je, ni halali? Hapo nilikuwa nafafanua tu mahari ni nini. Ikumbukwe ya kwamba kuishi na binti bila ridhaa ya wazazi ni uhuni. Ikiwa wazazi uelewa wao ni kupokea mahari, ndipo wanaona kuna kitu na heshima kwao, maana kwao ndio wanaona mahari ndio hiyo. Basi huyu anayetaka kuoa atalifanyia kazi, asiwape masharti, hapana, kwa sababu ni desturi za kipagani. Sasa akasema hizo ni za kipagani hizo, sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo, lakini huwezi muwalazimisha, huwezi lazimisha kwa sababu ni Mkristo. Anafanya kwa uelewa alionao yeye. Kama atakuwa na uelewa mpana katika Ukristo huo, hawezi kuitumia mahari kama garantii. Kwa hiyo huyu anayetaka kuoa na mzazi ama wazazi wanahitaji mahari, kwa hakika hicho ni kipimo kwako. Wanaelewa hivyo, wewe unaelewa tofauti, lakini wenye binti wanahitaji mahari. Kwa hiyo kinachofanyika negotiation, kama ni kubwa sana au kama unaweza wakapunguza, lakini utabidi ufanye kwa sababu wazazi wa binti wameiweka mahari kama dhamana ya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo hauwezi kusema ni halali, ni halali kwa sababu kwao wameona ndio dhamana hiyo, wameona hii ndio ina maana hii. Kwa tafsiri yoyote wanaweza kuwa nayo, lakini katika Wakristo hatuiweki mahari kwa sababu mahari kwa vyote vile haina sehemu yoyote inakocheza katika majukumu ya ndoa, haina. Ndio hivyo. Kwa hivyo kama kijana anashindwa kutoa mahari, na ni vizuri kujua kwamba ni nini. Ikiwa wazazi wanahitaji mahari na yeye ameshindwa, kubaliana katika kutokubaliana. Agree in disagreement. Maana yake nini? Wamekataa bila mahari, waachie binti yao. Si umeshindwa? Sasa ukishindwa unakubali katika kutokukubaliana. Ndio hiyo. Vinginevyo struggle kama Yakobo alivyo struggle. Kwa sababu Genesis 29 inaelezea alienda akiwa hana mali yoyote, ana fimbo tu. Lakini akatumia energy yake faithfully, alitunza wanyama wa mjomba wake, na wakati huo kuchunga ilikuwa hauji nyumbani, unabaki porini, mvua yako, umande wako, baridi yako. 7 years. Akasema ujira wangu itakuwa ni kumuoa Lea na ni Raheli. Kwa hivyo na bado akamgeuzia kibao. Kwa hiyo akaenda kwa gharama ya miaka 7 mingine. Lakini Biblia inasema kwa namna alivyompenda, it was as if it's just a day. Kwa hivyo Kama wanataka mahari, nenda uhangaike. Weka ratiba tena, waambie mwenzako umekubaliana, sasa mwenzangu, kwa kuwa hilo dau limekuwa mkubwa zaidi, tuwailishe siku ya ndoa, nilifanyie kazi kwa mwaka mwingine zaidi. Kama hilo huwezi kwenda kwa miaka 2 ama 3, Yakobo atakushtaki. Yeye alienda miaka 7. Wewe subiri upate binti zako uje watoe bure. Hao wazazi wenyewe wanataka mahari. Sasa tufanyeje? Nazungumza na huyu ambaye amesoma lile swali, sio kwamba ndio muuliza swali. Kwa hivyo kubaliana na namna ambayo wazazi wanaelewa kuhusiana na hicho kilichoko mezani. Kwa hiyo waombe wazazi, zungumza na mchumba wako na mikakati unayoiweka kwamba kwa sababu yuko tufanye ndani ya mwaka, lakini inavyoonekana sitaweza kufanikiwa hapo, basi tuende tena miaka 2 mbele nifanyie kazi sincerely. Kwa hivyo inawezekana, na wala usiwalaumu wale wazazi kwa sababu wameweka mahari. Unawalaumu wakati ni kitu chake. Wewe umeenda sokoni umeshindwa kununua, alafu unalaumu muuzaji. Kwa nini usijilaumu kwamba ulikuja na hela kidogo? Kama ambavyo unafika bei gani hapa? Shilingi hizi. Ipungui kidogo, tunapunguza hivi. Bado hilo dau liko juu. Maana yake nini? Usinyakue hiyo nguo dukani. Nenda utafute uongezee, ikikubalika uje uchukue. Sasa wewe haijafikia pale, wazazi wameweka dau limeenda kubwa, umefanya negotiation lakini bado kwa upande wako iko juu. Bahati nzuri, kwa hiyo kwa kuwa mmekubaliana, basi mnaweka tena muda wa kwenda kufanyia kazi hiyo. Kwa hivyo hicho ndicho naweza nikaeleza. Nizungumze jambo hili pia ya kwamba maeneo pia ambayo mara nyingi yanatuharibu sana ni kwenye sherehe ya ndoa. Siku hizi sherehe ya ndoa ni it's like a parade, ni kama maonesho. Kwa hiyo unakuta uwezo wangu mimi nayeoa unaishia tu kukodi gari mbili, alafu nimelipia gesti, nimelipia hotelini mahali ambapo nitakaa labda kwa wiki au siku 3 au siku 2, inategemea. Lakini ninataka mambo makubwa, nataka ukumbi wenye hela, nataka msafara wa magari, ninataka sijui 5 star hoteli. Alafu gharama hizo zote ninachangisha watu wengine. Utakuwa una usaha kichwani. Nisikilizeni, hakuna kitu kibaya kama hicho. Unajua ndoa sio lazima watu wote kama sisi hapa tule siku ya sherehe. Kwa sababu unaalika watu kulingana na uwezo ulio nao. Lakini unataka ukumbi wa milioni 5, unataka hiki na kile, wakati uwezo wangu mimi haufiki kule. Hiyo ni display, the power of self. Ndizo zinazoonekana leo, ni competition siku hizi. Lakini ndoa haichezi na vitu hivyo. Watu wanapata cracking ya mind zao na wanapelekeshwa wazazi kwa kitu ambacho hakina maana. Kwa hivyo fanya kulingana na uwezo wako na usitumie fedha ukasahau majukumu yameongezeka tangu umeoa. Usisahau, usije ukajinyonga. Kwa hiyo fanya kwa urahisi uliopo, na mambo yetu yanawezekana tu kama unayeoana naye anaelewa kama wewe. Ndio maana ni vizuri uviangalie. Kama ni mtu wa display, ataleta budget ya vitu vikubwa, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, sherehe yetu iwe hivi. Wakati mwenyewe anataka sherehe yetu iwe hivi, hana hata 200,000. Sasa anataka wewe ufanye nini?
Hana hata 200,000, hana. Lakini anakaba mashati shangazi, anamkaba mjomba, anamkaba hiki. Kitu gani hicho? Kwa nini usifanye rahisi maisha yako? Fanya rahisi. Hata siku hiyo mkifunga ndoa ukaenda mkafanya sherehe yenu simple na watu wachache, hiyo sio ndoa na sio sherehe. Mimi nimeona ambao nimefanya huduma ya kuwafungishia ndoa, ambao tena wengine ana kipato lakini anasema sihitaji sherehe. Wamekataa. Kwa nini? Wakaniambia ni matumizi ya fedha na tunahitaji hiyo fedha. Nimekutana mimi na vijana wa namna hiyo. Na wengine ambao wakaona itatuletea nini. Sisi tunashukuru kwa wakati wa COVID walikuwa ni watu wachache wanaohudhuria. Lakini mbona mpaka sasa wana familia? Unajua unaweza ukawa una pump akili yako kama mpira wa tairi, unani wa tairi ya basket, unaumuka kwa kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo fanya rahisi maisha yako. Weka save hiyo budget kwa ajili ya majukumu. Kuna mmoja kule Dar es Salaam, ile kamati ile wakatanga fedha, yule mwanakamati mfano wanani wa familia akaona ni ujinga, haziwezi kuliwa zote hizi siku moja. Alichokifanya yeye alichukua zaidi ya 60% akaenda na hiyo kijana wanaoshughulika hiyo hana nyumba, amepanga. Alichokifanya yule akaamua kuchepuka maazimio ya kamati, akaenda akanunua nyumba kwa jina la yule kijana. Hakuisema chochote. Kwenye ukumbi sasa wanang'ang'ana nini, hakuna. Akasimama ameleta na kila kitu kiko hapo, anakabidhi kama kamati, nyumba ni hii na funguo ni hizi. Unaona hiyo akili? Wewe unakula unang'ang'ana tu watu wako hapo, nyumba huna, hiki huna, unafurahia kuendeshwa kwenye hama na baskeli huna. Huo si usanii huo? Penda maisha ya watu wengine wakati ya kwako hayako hivyo. Kwa hivyo msifanye sherehe ya ndoa kuwa kitu cha kuhemea juu juu kama kifaranga kilichokoswa koswa na mwewe. Eti upate usingizi nini sherehe? Sherehe inakukosa usingizi. Kwa lipi? Ishi ndani ya ile budget na uwezo ulionao. Ani sasa mimi nilifanya ya kwangu simple, nimeoa, nimeita kamati au ndani ya kanisa wanisaidie majukumu siku ile. Halafu sherehe yangu ikafanyikia hapo hapo kanisani siku nimefungishiwa ndoa hapo. Na tukaondoka, jua bado lipo. Lakini nina mke wangu mpaka sasa. Mpaka huwa ananiuliza hivi, honeymoon tulifanyaga siku ngapi? Kwa sababu nakumbuka tulienda guest hotelini siku hii moja, afu kesho yake nikaondoka kwenda wilaya nyingine kupeleka sherehe nyumbani kwa baba yangu, ambako huko nimenunua ng'ombe, nimenunua wali au mchele. Nimefanya hayo na watu wamealikwa, na bado mimi ile gari nimeilipia ya kutupeleka kule, na mahari nimetoa ng'ombe watano, lakini nilifanyia kazi kwa muda. Kwa hiyo sherehe yetu ilikuwa simple. Kesho yake tukaenda nyumbani, nyumbani pia ikafanyika, then nikaondoka baada ya wiki moja, na ninaishi mpaka sasa. Kwa hivyo usitake ufanye comparison na mtu mwingine. Hatuko kwa ajili ya mashindano, hapana, hamna. Fanya ambacho hakiwezi kukuletea maumivu ya kichwa kana kwamba unataka kuwashindanisha na nani, hapana. Kwa hiyo hicho ni jambo la muhimu sana. Karibuni. Kuna swali jingine tena? Hebu uliza.
Anasema mafundisho ya Biblia yanaruhusu kuoa nje ya kanisa na kuishi pamoja na kila mtu akiwa na imani yake.
Hilo nilishalieleza tulipokuwa tunasoma Wakorinto ya pili. Tulisoma usifungiwe nira na asiyefanya nini, na tukaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa sababu atamkengeusha. Kwa hiyo maandiko sio kanisa, maandiko yaliyovuviwa ndio yanayotutaka kufanya ubaguzi, tukianza na swala la imani. Kwa hivyo hakuna mahara utaadhibiwa kwa kuoana na asiyeamini, ila jiandae kwa yatokanayo. Mungu anaheshimu uchaguzi wa kila mtu, hata kama ni wakula ugali na pilipili. Hawezi kulazimisha. Kwa hiyo mtu akiona nina mudu, yani hapo Mungu hana hekima, yeye ana hekima kuliko Mungu. Mungu anaruhusu. Ameandika kitabu cha Warumi, walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafanye waliopasa. Hiyo ni kitabu cha Romans chapter 1. Kwa hivyo anaheshimu maamuzi yetu tunapotupilia mbali hekima yake, lakini ndicho hicho ameeleza, tunavuna tunachopanda. Kwa hiyo wakati wa mavuno tusipige kelele, tuwe tunavuna kimya kimya. Hebu sema kimya kimya. Usipigie watu kelele, wazazi, sijui mama, sijui mchungaji. Vuna kimya kimya. Ndio hiyo. Kuna jingine ulilopewa, maana naona mengine yanaanza kuja tena. Sawa, tatumia kujibu muda maswali, sina shida. Kuna jingine?
Lipo.
Hebu soma.
Swali linasema, je, ni sahihi kwa baadhi ya makabila katika familia zao kuwatafutia wachumba au kuwaozesha katika familia wanazozijua bila vijana kuwa na historia ya kuwajua hata kidogo?
Hiyo ilikuwa kanuni ya kipindi cha nyuma na ilikuwa inafanya kazi vizuri kwa sababu ya wakati husika. Kwa sababu wakati ule waliokuwa wana maarifa kuliko yoyote alikuwa ni wazazi. Vinginevyo utapata maarifa kwa mwalimu ama katika dini. Kwa maeneo matatu pekee. Kwa hivyo familia moja ilikaa kama hapa, alafu familia nyingine boma lake inapatikana labda kule area C, na huko ni katikati, ni poli kwa poli. Wazee ndio walikuwa wanafahamiana sana. Kama ni jamii ya kuchunga ng'ombe, basi hao wafugaji walikuwa wanakutana vijana, lakini kwa ni ngumi pia. Nakumbuka hata wakati kusoma tu kupita uende shule, hapo katikati mmejeruhiana wakati mwingine. Sasa waliokuwa wana maarifa walikuwa ni wazazi, ndio kwa wanajua nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile. Ndio maana ilikuwa rahisi kwao, walikuwa ndio initiator, ndio waliokuwa wanasaidia vijana wao. Ni kwa sababu hilo.
Kwa hivyo kwa wakati huu.
Maarifa ni kanisani, maarifa kwa wale ambao walikuwa tayari ni Wakristo ama ni Waislamu ama ni nani, waliyapata ndani ya dini. Kwa hiyo wazazi ndio waliokuwa wanapata maarifa hayo. Kwa hiyo vijana walikuwa wanajifunza kuanzia utoto kutoka kwa wazazi wao. Kwa hivyo kwa hali kama hiyo, interaction was very minimal. Baada ya elimu kuingia na kwa watu kusafiri, infrastructure zikaruhusu kwa ajili ya shule, kwa ajili sijui ya ajira, ikafanya jamii kuinteract so easily. Teknolojia ikaongezeka. Miaka ile mwenye redio ya mbao alikuwa anatembea ameshikilia hapa barabarani na ameweka inawaka, utafikiri ametumwa kuwatangazia kijiji kizima. Ni kama ambavyo unavyoona wa siku hizo kwa ni wa mbao, redio za mbao, siku hizi ni wale limbukeni wa sabufa. Nyuma wamepanga hapa, lakini anakupigia sauti kana kwamba wote mko studio. Yaani ni wale wale tu, tofauti kwa redio ya mbao leo ni sabufa. Unajiuliza huyu nini? Ama yuko kwenye gari amewasha du du, lakini ni bajaji. Anakuambia na mziki mnene. Sasa mziki mnene mpaka mtu akipesema sasa huyu kweli masikio hayo namna gani? Kumbe anachafua hali ya hewa. Ni hivyo.
Baada ya teknolojia kuongezeka, redio zikaongezeka, baadaye TV. Zamani TV watu walikuwa wanakusanyika, watu wanakodoa macho hapo, maana hakuna kwingine. Hao ndio walikuwa wakubwa hao. Siku hizi simu yako labda imebaki tu ulevi, aende akashabikie sijui mpira sijui nini. Angeweza kushabikia peke yake, lakini ni kama mlevi ambaye hanywi peke yake, lazima akanywe na wenzake. Ili ujue ushabiki wa mpira ni ulevi. Tofauti ni aliko, alafu hii nyingine ni ile ile. Anasema mimi na timu fulani ni damu damu. Wakati wenzako ni ajira, hela zinaingia, wewe huko umepoteza muda na unaji-identify na timu. Kweli una akili? Hivi tuseme tu kweli, una akili timamu? Unajua ile ni ajira ile. Kama ambavyo wewe ungekuwa unafanya biashara ya mayai, kuuza mayai manini, ile ndio biashara yao jamaa. Alafu anakuambia njoeni mtupatie support. Unajua tukishangilia vijana hawachezi bure wale. Kwa nini watu hawaingii bila viingilio? Si ukashabikie duka la mwenzako? Lile ni duka lao lile. Familia inaenda choo kwa ajili ya mpira. Alafu wewe unaona mpira ni burudani. Nani alikwambia siku hizi mpira ni burudani? Wafuga minyoo. Naambieni usipoteze muda. Ile ni kazi, ni ajira. Kwa hivyo wakiona kwamba hiyo inawezekana afanye, lakini utavuna unachopanda. Siku zote Mungu ni wa haki na wa kweli, anajua mbele yetu. Kwa hivyo bado anaheshimu maamuzi yetu na uchaguzi wetu, ila usisahau tunaweza kuchagua cha kufanya, ila hatuwezi kuchagua matokeo. Usisahau hilo. Nikichagua kuvuta sigara, huo ni uchaguzi wangu, lakini yatokanayo na nikotini siwezi kuyachagua. Nikichagua kunywa pombe ni uchaguzi, ila matokeo ya kunywa pombe siwezi kusema haya ndiyo, haya hapana. No, we are also limited. We can decide what to do, but the result no one can decide. Kwa hiyo nikichagua kuwa mwasherati, nimechagua kufanya hivyo, lakini matokeo yatokanayo na fornication huwezi kuyachagua, huwezi. Kwa hivyo ni vizuri ujue. Kwa hiyo nikichagua kuoana na asiyeamini, hilo nimechagua, ila yatokanayo na aina hiyo ya uchaguzi sina uwezo wa kuyakataa. Kuna swali jingine? Na? Hebu uliza, naangalia na muda wangu hapa. Hebu uliza hiyo nimalizie hilo.
Hili swali linasema, Mungu ni mwema. Mimi swali langu ni kuhusu kunena kwa lugha. Je, lugha gani kwenye Biblia inanenwa?
Fundisho lote la kunena kwa lugha limejengwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2. The Pentecost. Pentecost ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Na ilikuwa ni siku kuu ambayo ilikuwa kwenye kalenda ya Kiebrania. Ilikuwa ina maana kubwa sana. Siku hiyo ndio Roho Mtakatifu aliposhuka katika uelewa wa nawaletea ahadi ya Baba yangu. Sio kwamba hakuwahi kuwepo Roho Mtakatifu, no, ila katika uzinduzi wa Injili unavyoanza na from there onward mpaka atakapoikamilisha wakati huu wa mwisho. Sasa pale ndipo kuna principle za lugha, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kwanza ni karama miongoni mwa karama za Roho Mtakatifu. Maana yake mimi siwezi kutoa, kwa sababu kitabu kile cha Wakorinto ya Ya kwanza sura ya 12 ndio anaelezea spiritual gifts mpaka sura ya 13 na 14 anajadili spiritual gifts, maana yake ni karama za Roho, na zilizopo pale mojawapo ni kunena kwa lugha. Sasa principle ya kunena kwa lugha imewekwa wazi kwenye Matendo ya Mitume. Siku hiyo walikuwepo wa kutoka Libya, kutoka Yunani, kutoka Uarabuni, kutoka Kilikia, kutoka wapi. Walikuja siku hiyo. Sasa kilichowashangaza wale watu, Biblia inasema tunashangaa wananena kwa lugha zetu na tunawasikia, na wanaonena ni Wagalilaya. Yaani ni kama waje hapa, wamekuja wa China, wamekuja wa Russia, wamekuja wa Jerumani, wamekuja Waturuki, wamekuja Waarabu, wamekuja wa Nigeria. Halafu sisi hapa ni Watanzania. Halafu tunazungumza Kiswahili, sisi ambao tunajua tu Kiswahili. Lakini wao si tunajua si Kiswahili, hatujui lugha zao zile, lakini tunazungumza lugha zao. Yaani anazungumza Kinigeria, huyu anazungumza Kichina, halafu hajawahi ishi China na hajui Kichina. Ndicho kilichowashangaza, nini kimetokea? Kwa hivyo maana yake lugha waliosema wale mitume ni lugha zilizokuwa miongoni mwa lugha zilizokuwa zinazungumzwa na watu waliosikia. Hiyo ni principle ya kwanza. La pili, waliokuwa wanazungumza walielewa walichokuwa wanazungumza. Tatu, waliokuwa wanawasikia waliwasikia na wakawaelewa kwa lugha yao. Hiyo ni tatu. Ndio maana Petro anawatafafanulia ya kwamba hawajalewa, maana ni asubuhi, ila ni uwepo wa Roho Mtakatifu baada ya wao kusikia lugha zao. Sasa hizo ndio principles za karama. Sasa siku hizi kuna changamoto kidogo ambao watu wa Mungu, unajua ibilisi ni wajabu sana. Wanasema kunena kwa lugha, lakini anasema wanapofikia hatua hiyo, moja, haipo hiyo lugha kwa wanadamu yeyote chini ya jua. Haipo. Baba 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 baba. Haipo hiyo lugha, hata Wasandawi hawataielewa. Hiyo moja. Mbili, wanenaji wenyewe hawaelewi wanachosema. Ile ukiwauliza wanasema nilikuwa katika roho na nena na Bwana wangu. Huyo Mungu hajui hata Kiswahili jamani, hata Kigogo hajui cha kwako. Ili ukitaka kuzungumza naye unahama kwenye Kigogo, unazungumza usichoelewa. Kwa sababu lugha, mwanzo wa lugha ni Mungu na kazi ya lugha ni communication. Na ndio maana Paulo akasema nitaimba kwa akili na kwa roho, na nitaomba kwa akili na kwa roho. Na ndio maana mtu yeyote akikufundisha wimbo, unaimba wimbo ni wa Kichina, lakini hujui tafsiri yake, usiimbe. Maana yake unaimba bila akili. Amekufanya wewe kuwa zezeta fulani vile. Ndio maana mtu akiimba hapa wimbo, kanuni inasema watafsirie baada ya wimbo ulihusu nini ili wajue. Sio unarukaruka tu na melody, lakini maneno hakuna mara yanasikika. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto wanachosema ni kunena kwa lugha, wakati mnenaji na msikiaji haelewi chochote. Ndio maana Paulo akasema hivi, wakiingia watu wasiofaa, watu wasio, alafu wakasikia mnanena hata kieleweki, si watawaona ninyi mna wazimu. Pelekeni mirembe wote hao. Ndicho anachojadili. Lakini ninachojua ni kwamba tumefundishwa hivyo, na kwa sababu hatujasoma tukaelewa maana yake ni nini, na Mungu ana watu wake waaminifu ambao ni kwa kuwa hawajajua na wanaamini kabisa kwa dhati ni karama ya Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha. Lakini Mungu mwenye rehema anajua kwa dhati nia yao ni ipi, na atawasaidia siku moja kujua, na wakielewa wataachana na udanganyifu huu. Kwa hiyo ndicho naweza kueleza hapo. Nieleze jambo hili ninapomalizia.
Kitabu kile, namalizia mahusiano kidogo tu hapa. Ezekieli 16 mstari wa 44. Hebu soma. Nilizungumza jana kwa upande wa wanaume, wavulana. Ni vizuri nikazungumza upande wa wanawake, wasichana. Ezekieli 16 mstari wa 44. Hebu soma.
Linasema, tazama kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
Linasema, kwamba Akisemaje? Kama mama wa mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
Nasikia hiyo mithali, kama mama kama binti. Ninakuja kwa wavulana, unapochumbia tulisema usiwekeze. Tuangalia yale tuliangalia jana. Sikiliza vizuri. Jitahidi kufahamu mama yake ana tabia gani kabla. Kama mama, kama binti. Kwa nini unahitaji kumfahamu mama yake? Itakujulia kujua nani mwenye authority nyumbani kwao, ni baba ama ni mama. Usikimbilie wazo la kusema huyu ni mwongofu. Punguza mwendo kabla hujafikia hapo. Atahamasika kufanya hivyo kwenye ndoa yake. Kwa hiyo nenda mpaka maili hizo nyumbani. Mmekutana hapa St. John ndio. Usiniambie nitajuaje na kwao ni Sumbawanga. Si umehitaji kuoana naye? Tumia njia utakazoweza ufahamu. Usijisaulishe. Ndio maana yake. Elewa mpaka kwao. Waelewe wazazi wake, elewa watu ambao ni best friend sana. Anaweza akawa ni mzazi ama ni ndugu wa kike ama wa kiume. Alafu uone yukoje yule ambaye ni best friend kwake, kwa maana ni ndugu alafu ni best friend ambaye ni msiri wake. Si jamii inatamka hivi, kati ya watoto wa kiume na wa kike, wa kike wanaonekana kujali wazazi kuliko wa kiume. Jibu ni ndio ama hapana? Unajua mimi sizungumzii kwamba wavulana walioko hapa, nazungumzia jamii inavyoelewa. Na nyinyi msijifanye hamtoki kwenye jamii. Kwamba watoto wa kike wameonekana kujali wazazi wao kuliko watoto wa kiume. Ni kweli ama ni uongo? Haimaanishi ya kwamba ni wote wa kiume, ila asilimia kubwa ya wa kiume wameonekana kutofaulu upande huo, halafu asilimia kubwa ya kike wameonekana kufaulu kuwatunza wazazi wao. Na unajua aisifue mvua imemnyea. Ukiona jamii inasema hivyo, manake wasichana they are so quick to respond to their parents. Sasa sikiliza tafsiri sahihi. Maana jamii hawajui ukweli. Sikilizeni tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi ni kwamba watoto wengi wa kike ni wa binafsi.
Ngoja nitawaeleza tu, mtaelewa. Kwa nini umeshaoa tayari, umeshaolewa tayari. Tunasema imagine. Mtu mmoja alisema, aliuliza swali akasema, imagine huko orofa ya 10, alafu ukasikia hisia za kujirusha, utafanyaje? Alafu yule aliyeuliza kwenye interview, maana alitaka kuona how quick they can respond, akajibu, that's very easy. Unafanyaje? You stop your imagination. Maana ni imagine, so you stop imagine, mchezo unaisha. Sasa kwa nini ujibu kwamba utafanyaje wakati ni issue ya kuimagine? Kwa hivyo sikiliza, watoto wengi wa kike ni wa binafsi, na jamii kwa kutokujua wakadhani wanarespondi sana kwao. Si kweli. Baada ya kuwa hawa wanaowataja hawa wameoana tayari, na kama kweli wanarespondi kwa wazazi wao kuliko wa kiume, tulitazamia wafanye hivyo hivyo ukweni. Are you listening? Na ndiyo maana wakati huduma ya kuwafungia ndoa inafanyika, wanasema huku upande wa bwana harusi, huku upande wa bibi harusi. Sasa wanamachi wanakwenda, wanatamka zile ahadi na wawi mbele za Bwana. Unajua, katika watu wenye hofu moyoni, katika wale ndugu walioko pale ni ndugu wa bwana harusi. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu baada ya kuoa kwao mambo huwa yana deteriorate kwa asilimia nyingi ya wanaume. Kwao inaanza kuwa strangely dim, na mkondo wote wa maji mto Naili unaelekezwa ukweni. Kama ni watoto likizo, kwao na mama. Kama ni kuna kitu cha karabati kiuchumi nyumbani, kwao na mama. Wale wazazi wa bwana harusi wanaishia kuisoma namba. Ndio maana nakwambia mfano ulioko hapa, punguza spidi, bamsi iko mbele. Usije ukafikiri umepata mke kumbe anaenda kukata uzi wa mwisho unaokuunganisha na familia ya kwenu. And it is obvious. Ni mpaka upate mwongofu. Sisemi ni wasichana wote, but the great percentage, wengi ya wanawake ni selfish. Hawezi kudivide ile mutual love kwa ukweni. Wanaume ukweni walio wengi ni mteremko, lakini wanawake walio wengi ni mpando ukweni. Jitahidi kupata asilimia ya hao wachache walio waongofu. Ninayosema haya yako proven. Hata Adventist Home inasema kijana, kabla hujasema na kutwaa wewe, hakikisha una hakika hata kutenga na wazazi wako. Hapa wote wanang'aa. Go beyond. Na usifikiri wewe ni bingwa sana kuliko Samsoni. Muulize macho yake kama alizikwa nayo. Unajua unaweza ukaona wewe ni bouncer, mambo ya gym peleka gym. Mbele ya mke inahitajika uongofu 100%. Bila hivyo usipopata muongofu anaye embrace Jamaa yako na ndugu zako, utaishia kusema laiti ningelijua. Kwa hiyo punguza mwendo, bumps ahead.